Yes bana, ni zile super exclusive interview net Bongo5 Network Abna 255 all the from Sinza, na hapa tuko na mwamba wa kumwita Baba Unyama.
ABIKUBANGA. Unyama mzee wangu, niambie.
Ile siku kwenye press ya Baba Levo nikasikia unakiwasha tena. Hivi kuna nini kinaendelea baina yako na yeye?
Hamna chochote, yule ni mwanasiasa na naamini ni mwanasiasa ambaye amekomaa, zile ni changamoto tu. Unajua mtu unapokuwa unagombea nafasi kubwa kama zile, ujue utakutana na kina ABIKUBANGA. Lazima wakuchemshe kidogo, waangalie uwezo wako wa panic, uwezo wako wa fikra na kila kitu, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kumchekecha kidogo ili niangalie kweli ni kiongozi, anaweza kustahimili maneno ya wapinzani.
Mimi kuna kitu kimoja nataka kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Nini kinaendelea baina yako wewe na Chief Godlove Mwakibete?
Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote. Chief Goodlove mimi ninachokijua ni tajiri, ni mtu ambaye anafahamika, na ukishakuwa mtu maarufu lazima kuna watu watakuongelea tu, of course. Kwa hiyo haijalishi watakuongelea kwenye mazingira gani, watakuongelea kivibaya, watakuongelea vizuri, whatever.
Si kirahisi katika muziki, lakini kwake imewezekana kumsimamia Pipi Jojo kwenye project ya Chakacha. Nyimbo ile sasa hivi ina viewers milioni 1. Lakini wengi wanasifia kwamba ile nyimbo ni ya kipekee hususan katika video, imebezi uhalisia sana. Na inasemekana kwamba hapajawahi kufanyika video namna hiyo. Labda kwa upande wako una maoni gani juu ya jambo hilo?
Hiyo nishaliongelea kwa sababu video, yeye sio mtu wa kwanza kufanya video ya namna ile. Ile video ya asili alianza kufanya Diamond huko nyuma huko, umeshanielewa, miaka kadhaa iliyopita Diamond alipiga video kama ile ya mdogo mdogo, umeshanielewa. Yeah, na watu wengi wanafikiria mtu kufanya video ya asili ndio video bora. No. Unaweza ukafanya video ya kawaida tu na ikawa kali, umeshanielewa. Yaani ukapiga pamba zako sio ya asili na ikawa kali na ikawa video bora vile. Sasa video bora watu wanaangalia shot, wanaangalia location, wanaangalia quality ya kamera, lakini maudhui pia ya kwenye video. Sasa yeye pale amekaa kwenye sehemu moja tu labda kwenye maudhui. Umeshanielewa. Maudhui ni mazuri of course, amefanya kitu kizuri, lakini sio cha kwanza. Sio yeye wa kwanza, yani sio kitu adimu, hapana. Ni kitu ambacho watu wengi wameshakifanya. Yeah.
Kwa kwenye video ya Diamond kwenye mdogo mdogo palikuwa na nyoka pale.
Sasa hawezi kufanana kila kitu, lakini issue ni asili. Kwamba alichokifanya ni asili. Kule kwenye video ya mdogo mdogo aliweka farasi. Huku kuna farasi.
Farasi yupo. Farasi yupo, uko na farasi.
Sawa, nacheka sababu umenikamata of course.
Unataka nini? Ngoja kwambie kitu kimoja. Ngoja kwambie kitu kimoja. Najui hapa sasa hivi unavyozungumza ni dunia nzima na kuona unavyozungumza hichi.
Yeah.
Maana hivi vitu ni worldwide value kabisa. We play video hapo.
Yeah.
Tuoneshe Watanzania farasi yuko wapi. Mimi nataka unichambulie video kipande baada ya kipande. Alafu tuingie kwenye video ya mdogo mdogo wa Diamond Platinumz.
Yaani point ya msingi.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Watoto wanaona, Diamond anaona, Chief Godlove anaona.
Yeah.
Mimi nataka unipe experience yako. Wewe umeamua kuchambua.
Yeah.
Kwa sababu wako comment ni nyingi. Yaani kwa kauli yako, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Kwa kauli yako watu wengi wana mashaka na unachozungumza labda pengine labda ni labda umeamua tu kumkomoa mshikaji kwa jina lako lilivyo zito mjini, labda unaamua kumkomoa.
hapana.
Sasa sijajua hii maana yake nini, nataka uniambie.
Yeah.
Kwamba yani wewe mimi nataka unitofautishie kwa vitendo.
Yaani point ya msingi, mimi sikufikia hatua ya kuikagua ile video, yani sikupata huo muda wa kusema nikague ile video ya msanii wa Chief Goodlove, umeshanielewa. Lakini ningekagua ningekuja na pointi nyingi sana. Yaani kama ungeniandaa mapema ningekuja na pointi nyingi sana. Lakini sasa hivi muda hautoshi, siwezi kukagua sasa hivi. Inaitwa ni chekecha.
Chakacha.
Chakacha. Ndio maana nimeandika chekecha hapa, imekuja nani Alikiba chakacha. Yes. Yaani sikupata muda ule wa kuikagua kiukweli, lakini mbona bado haiji hapa mzee.
Chakacha, bwana, chakacha hapo mwanzo mwanzo inaonekana.
Chakacha. Pipi Jojo hapa, hii imekuja of course.
Hebu play hapo. Sogeza mbele. Unasema farasi hamna?
Farasi yupo, lakini point ya msingi ni kwamba hii ni video ya asili tu kama sasa kuna vitu vingi ambavyo naviona hapa, nimeviona kwenye movie fulani vya jamaa mmoja vya anaitwa Isalito. Ile movie inaitwaje ile? Ukiangalia hizi short hizi zote.
Hebu ngoja. Punguza sauti ili tusije tukapata copyright.
Yeah.
Tuoneshe tu cutaway.
Yeah.
Tuoneshe tu cutaway. Unasema kwamba
Kuna kipande tu hapa nimekiona kidogo, nimekiona kwenye video ya kwenye movie ya Isalito. Wameact hivi yani kama watu wamezunguka, kuna watu wanapigana katikati, yani kuna uhalisia fulani kama mashindano fulani vya nani. Unajua zile kodi za kifalme kwamba labda unataka kumuoa mtoto wa kifalme, mnaitwa watu kadhaa, mnapiganishwa, mwenye nguvu ndo ana uwezo wa kumuoa yule mtu. Ndio kilichofanyika hapa. Na hiki kitu nimekiona kama Isalito naye alikifanya kwenye movie yake. Yaani nimeangalia tukipanda lakini nimegundua hicho kitu.
Kwa ina maana yani ina maana Chief Godlove amekopi idea ya Isalito?
Wamesample hapo. Amesample kwa Isalito ya. Amesample kwa Isalito. Hiki kitu ninachokiona hapa, sema nashindwa kuplay, nafikiri sijui bundle limekata, net wifi yenyewe ofisini hapa bado na yenyewe haijalipiwa. Umeshanielewa, tungeangalia. Lakini hiki kipande nimeangalia tu kwa muda mfupi nimegundua kipo kwenye movie ya Isalito ya.
Lakini hiyo video imetajwa kwamba imetumia mamilioni ya fedha.
Of course sio video mbaya, lakini sio kwamba ni video bora kuliko video zote, hapana. Hapana. Hii Hiki kipande si movie ya Isalito kabisa ndio kipo hivi mzee wangu. Au hujaiangalia ile movie? Hujaangalia ile movie, kuna watu wanacheza kama hivi.
Punguza sauti tu. Utaona kuna watu wanapiganishwa hapa, wanapiga kama wanapigana fulani hivi. Yaani hapana. Kumbe video ilikuwa sijaiangalia vizuri. Ni movie ya Isarito yote ndio iko humu kwenye video. Wale lazimu.
Vikibango hapana bana kweli.
Yaani ukiachana kwamba mdogo mdogo na alifanya video ya asili kama ile, lakini movie ya Isarito naiona kwenye video.
Movie ya Isarito?
Naiona kwenye video. Ile movie inaitwaje? Ni inaitwa Kombolela, Jua Kali Kombolela ni nini ile inaitwa?
Yaani Chief Godlove mkopi Isarito?
Kabisa kabisa bro. Yaani mimi siongee uongo. Ngoja nikuoneshe tu. Kipande kitafika tu hapa, naona nikipiga mbele na pishana nacho, lakini kitafika tu alafu nikuoneshe je. Hii he? Umeona hiki? Oya, angalieni ndugu zangu. Umeona wanapigana katikati hapa.
Kwa hiyo wamekopi kwa Isarito.
Kama mzuri. Isarito amefanya hivi. Kila kitu hivi hivi, yani wamekaa pale kama mfalme kama nani na mfalme na malkia.
Lakini Chief anasema kwamba ile video ni ya kipekee, yani kilichofanyika pale, kwa sababu watu ukiangalia wale viewers milioni 1 haraka haraka kwa msanii chipukizi kama ule sio jambo dogo.
Video sio mbaya. Video sio mbaya na video ina promotion kubwa, of course tunaona promotion yake mpaka wewe umekuja sasa hivi unanifanya interview mimi na tunaiongelea hiyo video. Maana yake promotion ya video ni kubwa sana. Umeshanielewa. Lakini ukiniambia kwamba eti video ni kubwa kuliko video yote kwa kutokea Tanzania au video iliyofanywa kiasili asili kama hivi ndio kali kuliko zote ambazo zimefanywa kiasili kama hii, sio kweli. Napinga.
Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Hiyo idea ya wimbo ya video ya wimbo wa Chakacha imechukuliwa kwa Isarito au kwa Diamond Platinumz?
Sasa kwa sababu kuna vitu umeniuliza, umeanza mimi nimekwambia amechukua kwa Diamond Platinumz. Lakini sasa unaanza kuniuliza baadhi ya matukio ambayo yamefanyika mule ndani. Sasa matukio ambayo yamefanyika mule ndani, tukisema tuwachambue ndo nitakuchukulia bana, kuna sehemu amekopi kwa Isarito, kuna sehemu
Sasa Chief amekopi kwa nani? Yaani mimi nataka uniambie amekopi kwa nani? Katika kwa Isarito au kwa Diamond?
kwa Diamond.
Bwana we.
Kwa sababu amefanya video ya asili ambayo Diamond alishaifanya. Sasa haijalishi humu ndani umeweka vitu gani. Kama umeweka vitu ambavyo Diamond hakuweka sawa, lakini issue kwamba ni ya asili. Na wewe kufanya video ya asili sio wa kwanza. Kwa nini ndio mtu wa kwanza kufanya video ya asili? Video ya asili tushaziona mdogo mdogo kwa ilishafanyika na ikawa hit kabisa ya.
Lakini kwani ile imeshtua Tanzania?
Yepi mdogo mdogo? Ilishtua kwa Good Father, sijui Good Father.
Wapi?
Good Father nafikiri ilikuwa ni South Africa kama sio Kenya, kama sikosei.
Sasa kwani ni Tanzania pale?
Sio Tanzania.
Sasa Chifu amefanyia Tanzania, ndio maana amebezi uhalisia wa maisha ya Kitanzania na natural za Kitanzania. Ndio maana watu wengi wanasifia.
Sasa Masai hata akionekana Uingereza bado ni wa Afrika tu. Umeshanielewa? Diamond hata kama akifanya video sehemu sijui South Africa, akifanya video sijui Uholanzi, issue ni kwamba video ya asili na asili ile aliyoionyesha mle ndani ni ya sisi watu wa Afrika huku. Ndio tuna ile asili. Umeshanielewa? Kwa hiyo haijalishi alifanyia wapi ile video. Kama alifanyia Uingereza, alifanyia Marekani, point ya msingi ni kwamba ile video ni ya asili na ile asili aliyotumia mle ndani ni ya Watanzania au ya Afrika.
Hivi kimfano labda wewe ikatokea labda kuna msanii labda anataka umsupport. Labda ungefanya nini ili kutofautisha jambo lake likae la kipekee zaidi? Kwamba asiwe labda amekopi kwa mtu au kuchukua idea kutoka kwa mtu yote.
Kwanza ni ngumu sana sasa hivi kufanya kitu cha peke yako, ile anachotakiwa ufanye kitu ambacho hata kama kilifanywa ukiboreshe. Labda ndo alichokifanya kwa Chief Goodlove. Umeshanielewa? Yaani uboreshe tu. Umeshanielewa? Kwa sababu hiki kilifanyika muda mrefu na sasa hivi makamera yanatofautiana yaliyofanyika kipindi kile na sasa hivi vitu vingi vinatofautiana. Kwa hiyo ni uboreshe tu, lakini sio kwamba unique.
Bwana.
Kupata kitu cha unique sasa hivi ufanye kitu peke yako sasa hivi, iko kitu ni kigumu sana, kigumu sana. Kwa hiyo inahitaji kidogo fikra.
Bwana.
Na mimi naweza nikafikiria nikapata kitu unique ambacho hakijawahi kufanywa Tanzania. Uwezo wa kufikiria hivyo ninao, lakini sio kwa haraka hivi. Yeah. Yaani kitulia.
Hivi okay. Naona mambo ya Grammy yamepamba moto sana.
Yeah.
Wasanii wengi wa Tanzania wameangukia pua.
Yeah.
Sijui kauli yako kwa upande hiyo, kwa upande huo.
Of course Grammy sisi tutachelewa sana kuifikia. Tutachelewa kuifikia kwa sababu tuna sample sana mziki wetu. Yaani kama tujua sample wa Nigeria, tuna sample wa South Africa. Kama sio kwenye piano basi tutaenda kwenye Nigerian music flavors sio nini huko wanaita huko wenyewe.
Kwa kati ya Harmonize na Diamond nani atatuletea Grammy?
Umeshanielewa? Diamond hii. Diamond mzee wangu.
Ila Harmonize hawezi kuleta.
Anaweza kuleta, lakini umezungumza nani atatuletea? Ukisema nani atatuletea Grammy, kwa maana ni wa kwanza kutuletea Grammy, ataanza Diamond.
Bwana we.
Of course ataanza. Umeshanielewa bwana.
Lakini sio kwa maneno yale bala kumwambia yule hafai kabisa ndugu yangu na amepita.
Ndio hivyo, nilikuwa nataka kumchallenge tu ili nijue kabisa kwamba ana subra, anaweza kuvumilia maneno ya watu. Unajua unapokuwa kiongozi ujue watu lazima wakupime na tempo, una tempo, una nini, vitu kama hivyo ya.
Okay, basi mimi kwa niaba kwa sababu najua Bile Bafu ndiye Majumba ni mshikaji na ni mwana pia, lakini japokuwa ni mheshimiwa, neno moja tu kwa ushindi huu aliopata Kigoma mjini.
Congratulations kwake na nampongeza sana, amekomaa Siasa of course, kwa sababu tumemchallenge ile ameweza kuhimili yale maneno yetu, basi ni mtu ambaye ana deserve kuwa mbunge bwana. Yeah.
Mimi kuna kitu kimoja nafikiria sana hususan katika biashara zako unavyozifanya.
Yeah.
Unaamini nini hususan katika vijana hawa ambao wanakuwa wanachipukia?
Kwenye upande wa biashara, Biashara inahitaji uvumilivu, tuna na target pia.
Yes.
Yaani lazima ujue kabisa biashara yangu nayoifanya inatakiwa niifanye kwa kipindi gani. Basi.
Kwa kipindi gani?
Kwa sababu kama unauza mchele unajua unauza labda maharage, unajua maharage kipindi gani yanapatikana huko, unatakiwa niyafuate. Kama unauza rimu, tunajua kabisa rimu kuna muda gani zinatembea au rimu gani zinatembea. Umeshaelewa, huwezi kuleta rimu tu za Jeep, huwezi kuleta rimu sijui za gari gani. Lazima ujue kabisa kwamba kuna Toyota fulani hivi ambazo ndo zinapendwa pendwa mahali, lazima nilete rimu ambazo zinafunga kwenye macrown, kwenye nini, vitu kama hivyo ya.
Hivi mpaka sasa hivi mtu ambaye anataka rim mikoani, uwaga unatumia utaratibu gani kuwafikia kirahisi?
Tunafanya delivery. Tunamtumia picha za rimu ambazo anazitaka. Tukishamtumia picha za rimu ambazo anazitaka, anachagua. Akishachagua sisi tunachukua zile rimu, hatumi hela. Tunachukua zile rimu mpaka sehemu ya usafirishaji ambapo yeye anataka tumsafirishie. Labda anataka tumsafirishie kwenye Shabiby au sijui basi gani, tunapeleka pale, tunaandikisha pale, ndo anatuma hela, zinaenda kwa rimu.
Mikoa gani inaongoza sana kutafuta rim kali kutoka kwako?
Mbeya, Arusha, Mwanza.
Okay.
Tunatuma sana rimu huko.
Wanakubali. Salamu moja basi kwa washikaji zako.
Congratulations kwa wanajua kutumia hela vijana wa humo.